Na neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa pili 3 kuanzia tu pale mstari wa 17. Neno la Bwana huwa linanena, maana hapa ndipo ni kana kwamba tuliachia hapa jana, maana kuna maneno mengi jana Mungu alitunenea, hata ingawa tulikuwa na matatizo ya stima, lakini kwa yote Mungu alinena nasi na anaendelea kunena nasi na kutuambia, basi Bwana ndiye Roho, mahali alipo Roho wa Bwana hapo pana uhuru. Praise be to God. Na kwa sababu tunaamini ya kwamba mahali hapa Roho wa Bwana yu hapa na atanena nasi, na popote Roho wa Bwana alipo hapo pana uhuru. Kwa hivyo tuamini ndani ya mioyo yetu ya kwamba sisi tu huru na tu huru kabisa, maana Roho wa Bwana yu pamoja nasi na ako mahali hapa. Na neno linaendelea na kutuambia hivi, nasi sote tukiwa na nyuso zisizotiwa utaji, tunadhihirisha utukufu wa Bwana kama kwenye kioo, nasi tunabadilishwa ili tufanane naye toka utukufu hadi utukufu mkuu zaidi utokao kwa Bwana ambaye ndiye Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno ambalo tunafaa kuendelea tukijua ya kwamba kwa sababu mahali ambapo tuko na Roho, na Roho wa Bwana hapo mahali hapa, na akiwa mahali hapa kwa hakika ataendelea kutufanya tuendelee kung'aa na kufanana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoendelea kufanana na Yesu Kristo, tuendelea kuingia katika utukufu mpaka utukufu mkuu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na huo utukufu si utukufu ambao utokao hapa duniani au hapa ulimwenguni. Unajua binadamu anaweza kukuvika na utukufu wake, lakini utukufu ambao Mungu anatunenea kuuhusu ni utukufu utokako kwake. Maana tunaambiwa na Biblia, utukufu toka utukufu hadi utukufu mkuu zaidi utokao kwa Bwana ambaye ndiye Roho. Bwana Yesu asifiwe. So tuendelee kukaa katika ndani ya Roho wake. Tukikaa ndani ya Roho wake, tutaendelea kung'aa tukiingia katika utukufu na kuingia katika utukufu mkuu zaidi. Praise be to God. So as we break our camps, na tunapoendelea kubadilishwa, tunaenda kubadilishwa, tuendelee kung'aa. Praise be to God. Maybe katika hali yako umeanza kung'aa, lakini Mungu anakuambia siku ya leo, nahitaji ni kubadilisha ung'ae zaidi, utoke katika huo utukufu ambao unaona ni kana kwamba umeng'aa ukiwa ndani yake, ili uingie katika utukufu mwingine ambao ni mkuu zaidi. Praise be to God. So vile ambavyo Mungu amekuwa akitunenea, we are breaking the camp and we are going to advance. And as we do that, hii ni dhihirisho kamili, ndio tuko katika utukufu, lakini tunahitaji kuingia katika utukufu zaidi, na ndiposa tunaambiwa vunjeni kambi, mwenende mkaenee na mkaweze kupanuka zaidi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima